Asifiwe, asifiwe milele, atukuzwe na ahimidiwe. Na kusalimu katika jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme mkuu na mtawala na muweza wa yote. Na ninakukaribisha sana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuweze kuanza huduma hii, ibada hii. Karibu kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu zote na uweza wote, katika Yesu Kristo Bwana wa mabwana. Ninakushukuru kwa ajili ya muda mzuri na wakati mzuri mwema kwa ajili ya ibada hii. Roho Mtakatifu, tuongoze, tuwezeshe katika utukufu wako Mungu Baba. Tawala yote na endelea kugusa maisha ya msikilizaji, mtazamaji kwa utukufu wako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana mpendwa mtu wa Mungu katika ibada hii nzuri, katika wakati mzuri. Tumsifu Mungu, tusikie neno, alafu tufanye maombi. Yesu anakupenda. Haleluya. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, damu yake Yesu peke yake. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu ziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, mimi dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu ni ndefu, yeye hunipa nguvu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. La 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 la. Njia yetu inakuwa ndefu kupitia hiyo damu ya Yesu. Damu ya Yesu imetufanyia njia iliyo ndefu, njia ya uzima, njia ya wokovu. Kwa hiyo tunaitegemea hiyo, kwa kuwa ndio uzima na ushindi wetu, ndio silaha yetu pekee ya kumpiga yule mwovu adui shetani. Kwake tunasimama, ndiye mwamba na salama. Tegemea damu ya Yesu, iamini damu ya Yesu, tegemea, tegemea, tegemea hiyo peke yake, ndiyo. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hiyo damu yake, damu yake ni sadaka, nategemea Yesu, salama yetu ni wewe Jehova, ni wewe mfalme mkuu sana, Kristo wa Nazareti uliye hai. Damu yako ni sadaka tunayoitegemea daima. Kwako Bwana tunajificha, kwako Bwana tuko salama. Asante Jehova Mungu, Bwana wa utukufu, Yesu Kristo uliye mwanzo na uliye mwisho katika vyote. Amina. Bwana Yesu naendelee kutukuzwa na kusifiwa, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Karibu sana, tuendelee kusikia neno lake la uzima na tuendelee kujifunza na kuona kwamba damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa nguvu za mauti. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kuondoa nguvu ya mauti. Katika Waebrania inatuthibitishia pia kwamba yeye ndiye aliyemwaga damu yake, alikuja katika mwili ili aweze kumuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Ibrania sura ya 2 mstari wa 14 mpaka wa 15 anaeleza hapo. Neno la Mungu linatuhakikishia kwamba yeye ndiye aliyekuja Yesu Kristo ili kwamba awe katika hali sawa na sisi, aweze kuitoa damu yake msalabani, aweze kutoa mwili wake msalabani, damu yake ikatoka, na hiyo damu ndiyo ambayo ina nguvu ya kuishinda nguvu ya mauti. Damu ya Yesu ina uwezo juu ya kila namna ya mauti na juu ya kila damu. Kwa hiyo tukiitumia damu ya Yesu, hiyo ndiyo pekee inayoweza kutuponya, ndiyo inayoweza kukabiliana au kusimama mahali ikalipa deni linalodaiwa katika damu, ikalipa uhai, kwa sababu ndani ya damu ya Yesu kuna uhai wa Kristo, kuna uhai wa Mungu. Ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna uzima wa milele. Kwa hiyo hiyo peke yake inaweza kukabiliana, kuizima au kuimeza mauti, kwa maana ya dhambi, kwa maana ya kifo, kwa maana ya mauaji. Damu ya Yesu inaweza kukabiliana na kuondoa nguvu au roho ya mauti ndani ya mtu, ni kwa damu ya Yesu peke yake. Haleluya! Karibu sana, na tunaendelea kujifunza kwa sababu Biblia inatuonyesha kuna ambao ni wawindaji wanaowinda roho za watu. Tukisoma katika Ezekiel, nirudie tena kidogo pale nikukumbushe tena katika Ezekiel 13 mstari wa 9, anasema, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi ya vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwa waambia uongo watu wangu, nimewaambia uongo watu. Alafu anasema wasikilizao uongo. Anaonyesha Mungu amekasirishwa na watu ambao kwa kujitakia vitu vya mwili, kwa kujitakia vitu vya mwili wamefanya mauaji, wametega roho za watu. Wako watu wameweka mitego kuzikamata roho za watu. Wako watu wana mawindo saa hizi kuwinda roho za watu, kuwinda roho za watoto, kuwinda watoto wadogo, kuwinda mwanadamu au tuseme kumwinda mtu. Wako watu saa hii ndio kazi wanaifanya mahali mbalimbali, wanaendelea kufanya. Na Mungu kwa neno lake anaeleza, anasema wako watu wa namna hii, na Mungu amewaona, Mungu amewajua, Mungu anafahamu. Ndipo anasema kwamba yeye mwenyewe atawaokoa kutoka katika mikono yao, atawaokoa na hawataweza kufanya kazi hiyo tena. Anasema ni kwa sababu ya kujitakia mambo ya mwili, kwa sababu ya kujitakia fedha, kwa sababu ya kujitakia mahitaji ya mwili. Kwa wako watu wa namna hii, ndiyo kizazi au dunia tuliyo nayo, na sasa imefikia hatua hiyo mbaya ambayo watu wanaendelea kuziona roho za watu wengine kama mnyama tu, wanaweza wakachinja kama mnyama tu, wanaweza wakafanya kama wafanyavyo na hata kupita mnyama mwenyewe. Ni ajabu, ni ajabu. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Mungu ameona. Kwa hiyo saa hii inawezekana kuna watu wanawinda maisha yako wewe unanisikiliza, au Wanawinda watoto wako au wanawinda chochote cha maisha yako. Wako wawindaji, amesema hapa, wanaziwinda roho za watu wangu. Kama wanawinda roho za watu, basi wanaweza wakawinda na vitu vyao, mali zao, fedha zao, kazi na chochote. Wanaweza kukiwinda, kukiua au kupokonya au kukizuia kabisa. Basi kwa sababu hiyo inatupasa kujua tunayo damu ya Yesu ambayo inaweza ikakabiliana na watu waliotwishwa mauti. Wako watu ambao wanatembea na nguvu ya mauti. Wako watu ambao wanatembea na nguvu ya mauti, kwa maana ya kwamba wametwishwa au wamevikwa uwezo wa mauti, wanatembea nao. Kwa hiyo wao kuua kwao ni kitu cha kawaida kabisa. Kuua kwa wao ni kitu cha kawaida. Sasa kuna kuua kiroho, kuna kuua kimwili. Kwa hiyo pia kuna watu ambao kuua kwao ni kuua kwa namna ya kiroho. Chunga maneno yako, yanaweza yakamuua mtu kiroho. Angalia matendo yako na namna unaofanyia watu, uwe popote ulipo, iwe kanisani, iwe serikalini, iwe kwenye siasa, iwe popote kwenye biashara, unaweza ukamuua mwenzako kwa matendo, kwa maneno, unaweza ukamuua na ikawa tayari unahesabika kuwa muuaji. Sasa anasema wapo watu wanaoziwinda roho za watu wangu, na tunaye ambaye yeye anaweza kutulinda na ambaye ametoa uhai wake ili tupate salama, tupate salama kiroho, tupate salama kimwili, tupate salama kwenye maisha yetu, watoto wapate salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupate kuwa salama. Na nisome neno la Mungu katika Zaburi ile ya 55 mstari ule wa 23, Zaburi ya 55 na mstari ule wa 23, Zaburi ya 55 mstari wa 23, neno la Mungu linatufundisha kitu kingine hapa. 55 Zaburi na mstari ule wa 23, Biblia neno la Mungu hapa inasema hivi: nawe ee Mungu utawatelemsha walifikirie shimo la uharibifu, watu wa damu na hila, hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitakutumaini wewe. Narudia tena mstari wa 23, Zaburi ya 55 mstari wa 23. Nawe ee Mungu utawatelemsha wafikirie shimo la uharibifu, watu wa damu na hila, hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitakutumaini wewe. Watu wa damu, kuna watu ambao ni watu wa damu, maana yake akili zao, fikra zao, macho yao, mioyoni mwao wamejaa uuaji. Ni watu wa damu, ni watu ambao kizazi chao kimekuwa kikimwaga damu. Na ndipo Biblia inatuonyesha hapa kwamba wako watu wa damu na hila, lakini wanaambiwa hawataishi nusu ya siku zao, hawataishi nusu ya siku zao. Kumbuka kwenye Ezekiel Mungu anaona anasema kuna watu ambao wanauawa, ambao walitakiwa kuishi lakini wanauawa, na kuna wanaoishi ambao ndio wanafanya uharibifu, hawakutakiwa kuendelea kuishi. Na Mungu anaona kwamba wako watu wa damu na hila, lakini anasema hawataishi nusu ya siku zao. Maana yake Mungu anaweza kuwaondoa saa yote, kuwazima wakati wote, ila anahitaji pia watu wao wajue na waone na watoke katika kazi hiyo ya giza na ya shetani na waweze kumrudia. Vinginevyo Mungu anaweza kwa sekunde akawazima akawaondoa. Anasema wako watu wa damu ambao pia anasema hawataishi nusu ya siku zao, nusu ya siku zao hawataishi, bali mimi nitakutumaini wewe, bali mimi nitakutumaini wewe. Na umtumaini Bwana, umkabidhi na njia yako, naye Mungu atafanya. Mkabidhi Bwana njia yako. Nakumbuka kuna siku tulijifunza hiyo. Mkabidhi Yesu njia zako na kumtumaini, na yeye Yesu atafanya. Atafanya na atakuwekea ulinzi, atafanya na atakuwekea ulinzi wa kutosha, kwa sababu kuna watu ambao kazi yao ni mawindo, kuwinda roho za watu wengine, kuwinda maisha ya watu wengine, kuwinda ndoa yako, kuwinda maisha yako, anawinda biashara yako ili aiue, anawinda mifugo yako auwe, anawinda kila kitu cha maisha yako, anatamani kuwa, anatamani isiendelee. Wako watu wa namna hii, na hao ni vibaraka wa shetani, ni maajenti wa shetani, wamekabidhiwa kazi ya shetani kuleta uharibifu. Lakini tunahitaji sisi kujua ya kwamba tunapaswa kumtumaini Yesu, tunapaswa kumtegemea Yesu, tunapaswa kumwamini yeye na kumtumaini yeye na kumuomba. Damu ya Yesu ina nguvu ya kukabiliana na nguvu ya mauti. Tanzania unanisikiliza, au ambaye si Mtanzania, au yeyote unanisikiliza, katika eneo ambalo kuna mauaji, katika eneo au watu ambao wamevikwa hiyo mauti, wanatembea na mauti, uvuli wa mauti umewafunika. Dunia hii haina namna ya kupenyeza au ya kushinda, au mwanadamu una namna ya kushinda nje ya damu ya Yesu. Hatuna namna. Damu ya Yesu inatupa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu inatupatia ushindi dhidi ya yule adui. Nao wamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nao wamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ni katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12, anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ushindi wetu ni katika damu ya Yesu Kristo dhidi ya mauti, dhidi ya uharibifu wote unaotoka kwa Ibilisi. Jina la Yesu na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo inaweza kutuondolea kila aina ya makafara ambayo wanatolewa na waganga na wachawi na kuzimu. Damu ya Yesu inaweza kutuepusha na hayo makafara. Kwa hiyo uitie damu ya Yesu, hata kama ni barabarani, hata kama ni kwenye eneo lako, ni muhimu kuitia damu ya Yesu na kuomba damu ya Yesu ikabili na kutawala, inene mema, kwa sababu ziko damu nyingine ambazo zinanena mauti, zinanena mabaya, ziko kafara zinatolewa ili kunena uharibifu juu ya maisha yako. Basi tegemea damu ya Yesu. Damu ya Yesu peke yake ina uwezo, kwa sababu Yesu Kristo aliimwaga hiyo damu kwa kusudi pekee kwamba apate kutuondolea kila namna ya laana, kila namna ya mauti, kila namna ya kafara ambazo zitafanywa zisiwe na uwezo wala nguvu. Na damu hiyo ni kwa ajili ya kumwondoa adui katika nguvu na uwezo wake juu ya wale walioamini, asiweze kuwadhuru, asiweze kuwawekea mauti katika eneo lolote la maisha yao. Tunaitegemea hiyo damu ya mwana kondoo, tunahitaji hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo inaweza ikanena mema. Sikiliza neno la Mungu linaloendelea kutufundisha katika Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 25. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 na mstari ule wa 25. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Mlikuwa mmepotea. Wako watoto wanapotea, wako watu wanapotea, wako watu wenye hofu ya kupotea sahi, wako watu ambao wamewekewa mitego ya kunaswa au ya kupotezwa au ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana, au chochote kimeandaliwa kufanywa kwenye maisha yako. Basi jua ya kwamba yuko mwangalizi wa roho yako, yuko mwangalizi wa watoto wako, yuko mwangalizi wa maisha yako, yuko mwangalizi wa familia yako. Lazima ujue na umkabidhi na umuombe na umtegemee, umuite awe mwangalizi. Tunahitaji uangalizi kwenye familia zetu, tunahitaji uangalizi wa roho zetu, tunahitaji uangalizi kwa watoto, tunahitaji uangalizi kwa vijana. Tanzania inahitaji uangalizi wa mchungaji mmoja aitwaye Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maisha yako yanahitaji uangalizi wa mchungaji mmoja aliye wa pekee aitwaye Yesu Kristo, ambaye anaweza akatoa uhai wake kwa ajili yako, ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Yuko mwangalizi. Tanzania inahitaji mwangalizi.
Taifa letu linahitaji mwangalizi, kwa sababu yuko simba angurumaye anatafuta kumeza mwanakondoo. Maana tunaona watu wakimezwa sasa, wanapotezwa, wengine wanakuta tu wamekufa, lakini yuko damu ya Yesu, yuko mchungaji na mwangalizi ambaye Yesu peke yake anayeweza kutuangalia, akatuchunga, akatuokoa, akatuepusha na maangamizo ambayo dunia imeandaa. Wako ambao kazi yao ni kuwinda roho za watu wengine, na wanatafuta utajiri, wanatafuta maisha, wanatafuta vyeo, wanatafuta mali, lakini tunahitaji kumpata mwangalizi. Ukisoma katika ile Yohana sura ile ya 10, Yohana sura ile ya 10, ukiangalia sura ile ya 10 na mstari ule wa 11, Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na ndipo unakwenda kusoma kwenye Petro sura ya Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 25, anasema kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Watu wasiomwamini Yesu wanatakiwa kumwamini Yesu Kristo ili wapate uangalizi, wapate ulinzi ulio kamili. Na wako watu, nimesema wako watu ambao wao, Biblia inasema kuna watu wanawinda wenzao kama vile ndege, kama vile mnyama tu. Na sasa hapa anasema mlikuwa mnapotea kama kondoo. Sasa ili usipotee ukaingia kwenye machinjo, ukachinjwa tu kama mnyama, ukapotea tu kama mnyama, kama ndege, basi unamhitaji mwangalizi, unamhitaji mchungaji, unamhitaji wa kuchunga roho yako, wa kuichunga nafsi yako. Isipochungwa itaibiwa, itavamiwa, itaingiziwa mapando ya kishetani, itaharibiwa, utachinjwa. Kama una mwangalizi na mchungaji mkuu Yesu Kristo wa Nazareti. Tunahitaji uangalizi, tunahitaji mchungaji atakayetuchunga asubuhi na mchana, usiku na jioni, atakayetuangalia tunapoenda kazini, tunapoenda shambani, tunapoenda safarini, tunapolala, tunapoamka. Tunahitaji mwangalizi wa roho zetu ambaye ameitoa damu yake, damu ya msalaba, ambayo hiyo inatuwekea ulinzi, inanena mema kwenye maisha yetu. Damu ya Yesu inanena uzima, inanena baraka, inanena uzima, ushindi katika maisha yetu. Unahitaji damu ya Yesu. Unamhitaji Yesu na damu yake na jina lake. Unamhitaji Yesu na damu yake na jina lake. Unamhitaji Yesu ambaye hauna Yesu, unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe mwangalizi wa roho yako, nafsi yako, maisha yako. Bila Yesu hakuna namna, utachinjiliwa mbali, utapotea. Watoto wetu bila damu ya Yesu wataibiwa, watapotezwa, watauawa. Tunahitaji ulinzi wa damu ya Yesu. Ulinzi mwingine sijaupuuza, unaweza ukawepo, lakini bado watu wanaweza wakachinjwa, watu wanaweza wakafa. Kuna vifo vya namna mbalimbali. Watu wanahitaji mwangalizi huyu ambaye pia ni mfariji, ambao sasa wamefiwa na watoto wao, wamefiwa na ndugu zao, na wengine hata hawajui ndugu zao wameenda kwamba wamekufa, hawajafa, hawajui. Lakini Yesu atakufariji, Yesu atakuchunga ili usije ukapoteza matumaini au ukaingia pabaya katika kufikiri, ukawa na mawazo mabaya, ukachoka na ukakata tamaa. Yesu peke yake aweza. Damu ya Yesu inaweza, na damu ya Yesu italipa kisasi. Pale ilipomwagwa damu ya mtu, damu ya mtu nimesema jana, inalia, inatoa sauti, ina sauti kama ya Abeli au Abili ilivyokuwa ikitoa sauti. Mungu akasema damu ya ndugu yako inanililia. Kwa hiyo kuna damu za watu zinalia mahali pengi pengi. Inawezekana kwenye boma lako, inawezekana kwenye familia yako, inawezekana kwenye kijiji chako, inawezekana kwenye mkoa, inawezekana kwenye kila eneo. Mahali unapo iko damu inayolia, lakini tunahitaji damu ya Yesu ili iweze kusimama, ili iweze Kunena mema na baraka, irehemu na kusamehe, yakafutwe hayo ambayo yanatakiwa na hiyo damu ambayo si ya Yesu. Kile ambacho ni kinyume kisiweze kukaa. Kwa hiyo tunahitaji damu yake Yesu. Mwangalizi Yesu Kristo akawe mwangalizi wako, akawe mchungaji wako, akakulinde ili roho yako ipate kuwa salama. Roho yako ipate kuwa salama. Unahitaji damu ya Yesu, unamhitaji Yesu ili uwe salama. Maisha yako, fikra zako, kila kitu chako, unahitaji damu ya Yesu, unamhitaji na Yesu ili aweze kukuchunga, ili aweze kukuwekea salama na usije ukapotezwa, usije ukamezwa. Dunia imeachama mdomo wake, inahitaji kumeza. Mauti imeachama mdomo, inatafuta wa kumeza, inazunguka zunguka, asubuhi, mchana, jioni inazunguka, usiku inazunguka, hiyo mauti. Lakini damu ya Yesu itatuwekea salama, itatuwekea ukuta. Damu ya Yesu na jina la Yesu linatulinda. Tunalindwa kwa jina la Yesu, tunalindwa kwa nguvu za Mungu, tunalindwa na jina la Yesu na damu ya Yesu. Damu ya Yesu uiitie, uiombe, iweke ukuta kwa watoto wako, iweke ukuta kwa mume na kwa mke wako, iweke ukuta kwa familia na kwa ndugu zako, iweke ukuta hata kwenye biashara yako, iweke ukuta kwenye ofisi yako, iweke ulinzi, inene mema, ili kwamba yule mauti anapotaka kuja kunena mauti, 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 damu ya Yesu inene uzima, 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 uzima. Oh, inene baraka, baraka, badala ya hasara, badala ya hasara, badala ya laana inene baraka, badala ya laana. Hiyo damu ya Yesu ikunenee baraka, kwa sababu zingine zinatafuta kukunenea mabaya, zinatafuta kulipa kisasi, zinatafuta kuangamiza, lakini damu ya Yesu itakunenea wewe baraka, itakuweka wewe salama, itakutia nguvu, itakusaidia. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda kupitia damu ya mwana kondoo, kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao wamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nao wamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tuna ushuhuda, uwe na ushuhuda ndani yako juu ya Yesu, juu ya uweza wake, juu ya damu yake, juu ya ufufuko wake. Yeye aliye mwangalizi roho yako, hakikisha ni mwangalizi. Na ndipo tunasema ushindi wetu ni kwa damu ya Yesu. Tunamshinda mauti, shetani na nguvu zake kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Hatuna damu nyingine wala sadaka nyingine wala nguvu nyingine wala kitu kingine chochote kinachoweza kutusaidia ila damu ya Yesu peke yake. Damu ya Yesu peke yake. Kifo cha msalaba kimetuletea damu ya Yesu ambayo hiyo inatufuatilia ikinena mema, ikibariki, ikitakasa na kuponya na kutuwekea ulinzi. Tunahitaji kuwa salama. Hatuwezi kuwa salama bila damu ya Yesu. Huwezi kuwa salama bila damu ya Yesu, bila jina la Yesu. Hakuna usalama, hakuna usalama kiroho na hata kimwili, katika maisha ya kawaida na katika maisha ya roho. Hakuna salama nje ya damu ya Yesu na jina la Yesu. Hakuna salama, huwezi kuwa salama. Watoto, maisha, kila kitu chetu hakiwezi kuwa salama nje ya jina la Yesu na damu yake inayonena mema, kwa sababu adui ana mawindo makubwa ya kunena mabaya, ya kunena uovu, ya kukunenea dhambi, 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 dhambi. Damu ya Yesu inakunenea utakatifu, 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 usafi, usafi, usafi. Damu ya Yesu inanena hayo, lakini sauti nyingine haziwezi kukunenea yaliyo mema. Zitakudanganya hata kama zinakwambia zinakunenea mema, lakini udanganyifu mkubwa na ni mbinu ya kuingiza kwenye mtego mbaya uangamie. Damu ya Yesu hunena mema, hunena baraka. Damu ya Yesu ina ulinzi kwetu. Damu ya Yesu ikafanya ulinzi kwa Tanzania. Damu ya Yesu ikafanya ulinzi kwa familia yako. Damu ya Yesu ikafanya ulinzi kwa ndugu zako. Damu ya Yesu ikafanya ulinzi kwa wale waliowekewa mitego ya kunaswa, wauawe, wapotezwe, waangamizwe. Damu ya Yesu ikawawekea ulinzi ili wakaendelee kuwa salama. Tunahitaji damu yako Yesu kwa maisha yetu, Hatuna namna nyingine ila damu yako peke yake yaweza kutulinda, yaweza kutuponya, yaweza kutuweka salama, salama, salama. Yesu atusaidie. Nao wamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hii damu ya Yesu ni zaidi ya makombora, ni zaidi ya nyuklia, ni zaidi ya masilaha makubwa ya maangamizo. Hii damu ya Yesu, kwa sababu ilimpiga adui na jeshi lake, na leo pia inampiga adui na jeshi lake, inampiga shetani, inapiga vitu vyake. Hakuna mamlaka na uwezo wote mbele ya damu ya Yesu. Wakamshinda kwa hiyo damu. Hatuna namna ya kushinda. Nirudie tena, dunia hii tunaishinda hii dunia ni kwa damu ya Yesu peke yake. Hiyo inatupa uwezo na nguvu kushinda vitu vyote. Yesu anasema yeye ndiye mchungaji mkuu ambaye ameitoa damu yake kwa ajili yetu ili tusipotezwe, bali tuwe salama, tuweze kukaa zizini. Kama uko kwenye zizi la Bwana, njoo kwenye zizi la Bwana. Kama upo kwa Yesu, ingia kwa Yesu sasa. Ingia na akili zako zote, ingia na ufahamu wako wote, ingia na moyo wako wote kwa Yesu, ingia na miguu yako yote kwa Yesu, ingia na macho yako yote kwa Yesu, ingia na vitu vyako vyote kwa Yesu, ili upate kuwa salama, ili upate kulindwa, ili upate kuchungwa na kushibishwa mema ya mbingu na kuwa katika nguvu za Mungu. Hiyo damu ya Yesu yanena mema. Haleluya, haleluya. Inanena, inanena, inanena yaliyo mema. Kama iko damu inakufuatilia, pengine ulimwaga kwa bahati mbaya, damu ya Yesu inaweza ikalipa madai ya damu nyingine inayodai kwamba wewe pengine ulimgonga mtu au pengine ulimpiga mtu jeraha ikatoka damu. Iko rehema na neema itakachokusaidia au kitakachokumsaidia yule ndugu ambao anajua alimwaga damu ya mtu, basi ni damu ya Yesu inaweza kumrehemu, inaweza kumnenea yaliyo mema, ikafuta yale mengine, ikasimama, ikalipa. Ikiwa neema ya Mungu itakupitia, ikiwa neema ya Mungu itakujilia. Ni damu ya Yesu peke yake inaweza, hakuna namna nyingine. Wengine wanaweza wakasema watoe ng'ombe mzima ili kama kufidia, watoe na mamilioni ya fedha. Hakuna namna ya kufidia damu ya mtu nje ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu peke yake ni toba na rehema, ndiyo inaweza kusimama kwa neema tu ya Mungu. Maana pia Mungu anaweza akakataa, inategemea. Basi damu ya Yesu yaweza yenyewe kusimama, yaweza yenyewe kurudisha, ikarudisha utulivu, ikarudisha amani, ikarudisha salama, mambo yakawa salama kabisa. Tegemea damu ya Yesu, iamini damu ya Yesu, iamini damu ya Yesu, itie damu ya Yesu kwenye maisha yako, kwenye ardhi yako, kwenye anga unaloishi, kwenye malango unaloishi, kwenye gari yako, kwenye pikipiki, kwenye chombo chako cha usafiri, kwenye maji, cha kwenye anga, cha kwenye nchi kavu, itia damu ya Yesu, ili damu zilizowekwa kuweka mitego na makafara waliofanya ili kuendelea kutoa makafara kwa kumwaga damu za watu, basi ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu unapotembea barabarani, ukiwa ndani ya gari, ukiwa popote, omba damu ya Yesu, omba damu ya Yesu inene mema. Tunahitaji damu ya Yesu inene mema kwa Tanzania. Tusione Tanzania ni nchi ya damu tena, tusione Tanzania ikimwaga damu za watu tena, tusione kwamba inaitwa ni nchi ya kumwaga damu za watu, bali inaitwa ni nchi, taifa lililo tulivu na salama. Oh, rehema za Bwana zijie Tanzania. Ita damu ya Yesu kwenye maisha yako, ita damu ya Yesu kwenye hicho kijiji, kwenye hilo eneo, na kwa majirani zako peleka damu. Ombea watoto wa jirani zako, ombea watoto wa jirani zako na wadogo zako, damu ya Yesu iwafunike. Ombea na kazini, damu ya Yesu inene mema, ili yule adui ambaye anachomoza chomoza akipenyeza penyeza kutafuta namna ya kuua, kutafuta namna ya kuchinja, asipate nafasi. Damu ya Yesu ikiweka ukuta, hawezi. Akiona damu ya Yesu lazima ateseke, lazima aungue moto, anakimbia, hawezi kukaa, kwa sababu hiyo damu ya Yesu Haina wala, haina uwezo, haiwezi kuruhusu adui akaingia, haiwezi kumruhusu akapenyeza vitu vya kwake, haiwezi kuiacha kazi ya giza ikaendelea ikaingiza uhalali wake au ikasimama. Lazima damu ya Yesu itamwangusha na kumwondosha. Haina uwezo, haiwezi kuvumilia ikamruhusu shetani akakaa, haiwezi. Ina moto damu ya Yesu, haitamruhusu kukaa. Ita damu ya Yesu kila mahali mahali, iombe inene mema, iombe isimame. Ina nguvu, ina uwezo, haitamruhusu. Haiwezi kumwacha adui akasimama, haiwezi kumwacha akafanya uonevu, haiwezi kumwacha akamwaga damu ya watoto tena, ora ya watu tena. Hiyo damu ya Yesu haiwezi kumruhusu adui, haiwezi kumruhusu huyo mchawi na mganga na mapepo yaliyowekwa kumwaga damu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hii amini na uendelee kuitia hiyo siku kwa siku katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Yesu kwa neema yako. Nao wamshinda kwa damu ya Yesu. Karibu mpendwa, tuingie kwenye maombi sasa. Omba damu ya Yesu iendelee kunena mema. Omba saa hii damu ya Yesu juu yako, juu ya familia, juu ya malango yako. Omba isimame, ikapigane, ikamwondoe huyo ambaye ameweka mitego na makusudi yake mabaya katika jina la Yesu. Twende kwenye maombi, nami ninakuombea damu ya Yesu kufuatilie hapo ulipo hospitalini, hapo ulipo nyumbani, katika hali ya kuumwa, na inawezekana wameandaa mauti juu yako. Mimi natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu na kupitia damu ya Yesu hawatakutoa kafara wewe katika jina la Yesu. Wengine wameandaliwa kutolewa kafara kwenye familia kwamba wamwage damu zao ili kazi ya uchawi na uganga iendelee katika jina la Yesu. Haitakuwa, haitakuwa, haitakuwa. Watoto wako wakawe salama, maisha yako yakawe salama, huyo adui asiweze kuruhusu wala kukupita wala kufanya huo uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikuwekee ulinzi wa kutosha. Damu ya Yesu ikanene mema sahihi. Hapo wanapotafuta kumwaga damu yako, hapo wanapotafuta kuiba na kuchinja chochote cha maisha yako, katika jina la Yesu, hata kwenye mifugo wasiweze kumwaga damu zao, wasiweze kuwa hata kwenye mifugo, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikanene mema hata kwenye mifugo yako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako, kwenye ujana wako, kwenye uzee wako, wapo hospitalini saa hii, makafara yaliyoandaliwa na mauti iliyotumwa na ipiga kwa jina la Yesu Kristo, isiweze kuingia hospitali yoyote ya Tanzania na hata mahali pengine pa dunia hii. Hiyo damu yako Yesu Bwana twaiomba ikanene, ikapigane, ikatupatie ushindi, ikatupatie ushindi dhidi ya nguvu za mauti, dhidi ya nguvu za shetani, ikatupatie ushindi, ikatupatie uzima, ikatupatie sasa ushindi dhidi ya ufalme ule wa adui unaotembea tembea katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru kwa sababu unaruhusu damu yako sahihi iendelee kuwalinda watoto wetu walipo shuleni na nyumbani, popote walipo, e Bwana. Wengine wako hospitalini, e Baba, tunaomba damu yako Yesu wafuatilie, adui asipate nafasi ya kuharibu maisha yao, mauti iliyotumwa kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye nchi kavu, kwenye maji, katika jina la Yesu. Na kwa hiyo damu ya Yesu ninaipambanisha na damu yako Yesu Kristo. Ninaipambanisha na damu yako Yesu Kristo, ninaipambanisha na damu ya Yesu hiyo nguvu ya mauti ninaipambanisha katika jina la Yesu. Oh, damu yako Yesu ikakabili sasa hapo adui anapotaka kupenyeza, maana hiyo damu yako haitaruhusu huyo adui akafanya, haitaruhusu huyo adui akasimama, haitaruhusu huyo adui akatekeleza wajibu alio nao wa kutaka kuharibu katika jina la Yesu. Hayo mapepo yaliyotumwa yakutane na damu ya Yesu barabarani, angani, kwenye upepo, kwenye maji, kwenye shamba, kwenye mifugo, ofisini, sai katika jina la Yesu. Naipeleka damu ya Yesu kila upande wa Tanzania. Tanzania kaskazini, pokea damu ya Yesu Kristo. Tanzania kusini, pokea damu ya Yesu Kristo. Tanzania Zanzibar, pokea damu ya Yesu Kristo. Oh Tanzania yote, oh mashariki na magharibi, pokea damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kila mauti inayotembea tembea kutafuta vijana, watoto, wazee, kutafuta kumwaga damu za Watanzania, Baba, Naomba damu yako Yesu wa Nazareti aliye hai ikazunguke sasa, ikapite kila upande sasa, ikatunenee mema. Oh, huyo mauti asiweze kupaa, huyo mauti asiweze kupata upenyo sasa kwa njia yoyote, bali damu ya Yesu ituweke salama, damu ya Yesu ikaweke salama, salama kwa taifa letu, salama kwa maisha yetu, salama kwa vitu vyote, salama kwa familia zetu, salama na uzima na ushindi na nguvu kwa jina la Yesu. Hiyo damu yako Bwana Yesu iendelee kupenya kila mahali sasa, ikanene mema, ikafanye uzima, ikafanye ukombozi, ikafanye baraka. Palipo neno mauti na namna yoyote ile ya makafara na uharibifu, hiyo damu yako Yesu ikaondoe, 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 ikaondoe. Naomba uangalizi wa roho za watoto wetu, uangalizi wa roho za ndugu zetu, uangalizi wa roho zetu, uangalizi wa maisha yetu Baba. Ninaomba uangalizi utokao kwako, uangalizi wa vile tulivyo navyo pia kupitia damu ya Yesu. Tunaomba uangalizi wako na uchungaji wako Yesu, wewe uliye mchungaji mkuu Yesu Kristo, na uangalizi, mwangalizi wa roho, mwangalizi wa roho. Tunaomba Bwana kwa neema yako utusaidie, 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 utusaidie. Oh, waponye wale watoto, waponye wale ambao tayari wameshaandikiwa kuuawa. Nami naomba hiyo damu yako ikafute na ikaondoe hiyo mamlaka na njia na mipango yote, ikafe, ikazimike popote wanapoipanga, kwenye eneo lolote, mahali kokote walipokaa. Baba, naomba damu Yesu iende, ikiwa ni chini ya bahari, hiyo damu yako Yesu iende, ikiwa ni juu ya bahari ya ufukweni, hiyo damu yako Yesu iende, ikawapige na kuwaondoa katika jina la Yesu. Ikiwa ni maporini, ikiwa ni misituni, hiyo damu yako Yesu iende huko. Ikiwa ni kwenye mapango ya mawe, damu yako Yesu iende ipite huko, ikamwondoe huyo mauti, ikamfukuzilie mbali katika jina la Yesu, asipate uhalali wala nafasi wala uwezo katika jina la Yesu Kristo. Kule mahospitalini pia katika jina la Yesu Kristo, pote pote Bwana, naomba hiyo damu yako ingie, iende, ikanene, itunenee mema Tanzania, itunenee baraka Tanzania, itunenee uzima Tanzania, itunenee wokovu Tanzania, itunenee uzima, itunenee Bwana. Naiomba damu yako imnenee huyu mtu aliyeko kitandani nyumbani, aliyeko hospitalini, oh, kwa mtu ambaye anaomba kwa ajili ya ndugu yake, kwa ajili ya familia yake. Naomba ye Bwana, anaomba kwa ajili ya yule mgonjwa, damu yako Yesu iende imfuate, akawe salama, akawe salama, akawe salama. Nami napangua mipango ya mauti na ajali ambayo imetengenezwa barabarani, naipangua kwa jina la Yesu, naipangua tangu sasa mpaka mwezi wa 12, mwezi wa kwanza na hata mwaka mzima, kwa jina la Yesu. Naiomba damu yako Yesu ikatuweke uzima, ikatuweke salama, ikatuponye, ikatuokoe, ikatuepushe nayo maangamizi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu yako, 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 kwa damu yako. Hosana, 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 Hosana Yesu, Hosana Jehova, kwa damu, kwa uweza wako na nguvu zako. Sante Bwana kwa pendo lako. Sante Yesu, mchungaji mkuu. Sante Mungu, tusaidie, tuponye Tanzania. Damu yako kafanye rehema. Kumbuka rehema kwa Tanzania. Kumbuka rehema kwa taifa la Tanzania. Kumbuka rehema kwa kanisa lako takatifu Tanzania. Kwa kanisa lako takatifu Tanzania. Kumbuka rehema, e Mungu wa rehema, uturehemu Bwana. Damu yako iturehemu, damu yako itusaidie, damu yako itusaidie, damu yako itunenee mema. Mungu, simama mwenyewe tangu sasa mpaka wakati wa uchaguzi, uchaguzi mdogo na ule uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali. Damu ya Yesu ikanene mema. Mungu, Mungu uliyeiweka Tanzania, damu yako ikasimame na Tanzania, ikailinde na kuiponya kutoka maangamizi. E Bwana, yote anayetafuta nafasi kupitia damu ya mtu, Kwa jina la Yesu ninafunga hiyo njia, ninaupiga huo mpango kwa damu ya Yesu, ninaupiga huo mpango kwa damu ya Yesu. Usisimame, usifanikiwe popote popote, katika jina la Yesu. Bwana, damu yako pekee ikanene mema, ikamiliki, ikatawale na kutakasa na kutakasa. Jehova, damu yako ikasimama. Huyo atafutaye damu za watu ili kukaa kwenye uongozi, basi nguvu zako zikabiliana hiyo roho na kuiondosha isipate nafasi wala isifanikiwe katika jina la Yesu, bali nguvu zako mwenye nguvu zikatawale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama mwenyewe Yesu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya mambo yote. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Mungu, simama mwenyewe Jehova, simama nasi tulinde, tuhurumie, tuponye, tusaidie, tutetee kanisa lako takatifu, watakatifu wako, watumishi wako. Yeye Mungu wa rehema, endelea kutuangazia nuru na damu yako endelee kutunenea mema na kutuwezesha kwa uweza na kwa nguvu. Asante kwa pendo lako na kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya vijana. Neema yako na rehema zako na nguvu zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Neema ya Kristo na baraka zake ziendelee kuwa juu yako, ziendelee kuwa pamoja nawe, na mkono wake wenye nguvu endelee kukusaidia. Endelea kuitia damu ya Yesu bila kuchoka, bila kukoma, kila wakati, kila wakati. Endelea kuiomba inene mema na kuwaombea na wengine, kuiombea Tanzania. Barikiwa katika jina la Yesu. Endelea kushirikiana nao na karibu katika huduma hii. Karibu sasa niombe kwa ajili ya sadaka. Uliye tayari kutoa sadaka, naomba niombee sadaka. Sadaka, damu yako Yesu ni sadaka ya milele na iliyo hai. Nami naomba e Bwana, watu wako wanaoungana katika huduma hii kuachilia sadaka zao, naomba bariki sadaka wanayoitoa, waongeze, mzidishe neema yako kwa jina lako Yesu Kristo. Endelea kumjalia baraka zako na fadhili zako kwa jina lako Yesu Kristo. Ibarikie sadaka yake na umpe kuongezeka sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Namba ya mawasiliano au kwa ajili ya kutuma sadaka ni 0787 62 75 91. Nairudia tena namba ya Airtel 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. 0762 282 439. Barikiwa sana katika jina lake Yesu lipitalo kila jina, na nguvu za Roho wake zikujaze. Amani ya Kristo pamoja nawe. Amen.